Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Ni ya kipekee na ni njema sana, na maandiko yanasema tuifurahie na kuishangilia. Lakini kipekee nimshukuru Mungu kwa ajili ya neema ya kusimama mbele yenu na kibali. Nishukuru kanisa na nishukuru uongozi wa kanisa na uongozi wa vijana pia. Nasikia kunyenyekea sana kwa kibali hicho. Nimelipa somo langu kichwa cha somo kinachosema mambo ya muhimu ya kuzingatia ili ulete mabadiliko ya kweli. Na kauli mbiu yetu ni umezaliwa upya ili ulete mabadiliko, kutoka katika kitabu cha Matendo sura ya 17 mstari wa 6. Mambo ya kuzingatia ili ulete mabadiliko ya kweli. Nimeanza kwa kutafakari na kujiuliza mabadiliko ni kitu gani, ama mabadiliko tunaweza tukayaelezea vipi. Na nilivyojaribu kuangalia baadhi ya wachambuzi wamezungumzia mabadiliko, wakasema ni kutoka hali moja ya kwanza ama ya awali kwenda nyingine. Ni kuwa au kufanya tofauti na ilivyokuwa awali. Na neno hili linatokana na kitenzi kubadilika ambalo ni cambium kwa Kilatini, ambao kwa Kiingereza ni change au transformation. Kwa hiyo nikaa najiuliza kama vijana, kama kanisa, watu wa umri wote, jambo hili linatuhusu. Umezaliwa upya ili uweze kuleta mabadiliko. Ni wakati wa kujitafakari, ni wakati wa kujiuliza kwamba nimezaliwa upya, nimeokolewa kwa neema ya Mungu, ili iwe vipi? Ili iwe na maana gani? Ili ilete kitu gani kwenye jamii inayonizunguka, kwenye kanisa, kwenye mwili wa Kristo? Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi mabadiliko yanatarajiwa yatoke katika hali hasi kwenda hali chanya. Kitu ambacho kilikuwa hafifu ama dhaifu kiwe bora zaidi, kiwe katika hali bora zaidi. Kitu ambacho kilikuwa katika hali mbaya kiwe katika hali nzuri. Hatutarajii mabadiliko ya kutoka kitu kizuri kwenda kibaya. Hatutarajii mabadiliko ya kitu kilikuwa imara kiwe dhaifu. Tunatarajia mabadiliko yawe ni kutoka kwenye hali mbaya kwenda hali nzuri, yawe yatoke kwenye hali hafifu kwenda hali bora zaidi. Haleluya. Kwa hiyo mabadiliko tutakayozungumzia hapa ni ya kugusa maisha ya watu, kuleta msukumo katika maisha ya watu, kuathiri maisha ya watu katika hali chanya. Kwa Kiingereza inakuwa rahisi zaidi, yani kwa maana kina maneno mengi mazuri ya kusema, kuelezea, lakini hapa nitajikuta nikizungumzia ni mabadiliko, sina maneno mengine mengi, lakini ninachokusudia kumaanisha ni kwamba kusababisha vitu kutokea kwenye jamii, kuleta matokeo chanya katika jamii, kuleta ushawishi katika jamii, ama katika kanisa, ama katika sehemu yako ya kazi, ama katika familia yako. Bwana asifiwe. Nina muda mchache sana, lakini nina pointi 4 za kukushirikisha mambo ya kuzingatia. Nimeainisha 4, lakini yanaweza yakawepo mengi zaidi ya hayo, ila nitakushirikisha 4 tu kwa leo, na nitakayoyataja ambayo ni makuu ndani yake yatakuwa na pointi nyingine ndogo ndogo ambazo pia tutaziangalia kwa haraka haraka kwa ajili ya kuokoa wakati. Jambo la kwanza nimesema mabadiliko yanaanza na wewe. Mabadiliko yanaanza na wewe. Change or transformation begins with you. Hauwezi kutaka kubadilisha ulimwengu, hauwezi kutaka kupindua ulimwengu kama wewe mwenyewe hujapinduliwa, kama wewe mwenyewe hujabadilishwa, kama wewe mwenyewe hujawa wa tofauti. Haleluya. Wangapi wanakubaliana na mimi? Amen. Hatua ya kwanza ya kubadilika wewe ni wokovu. Kauli mbiu yetu inasema kwamba umezaliwa upya ili uweze kuleta mabadiliko. Kwa hiyo kama hujazaliwa upya, namwamini Mungu kwa ajili ya muda kwamba angalau pale mwishoni tu labda tunaweza kama kuupo Mungu akupe nafasi na neema uweze Kumpa Yesu maisha yako, kwa sababu hatua ya kwanza ya mabadiliko ni kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kristo ndiye anayeleta mabadiliko ya kweli ndani yako, ndio atakayebadilisha moyo wako, ndiye atakayefanya wewe uwe wa tofauti na watu wengine. Haleluya. Wokovu ni kutengeneza mahusiano yako na Kristo, kuwa na mahusiano na Kristo, kugeuzwa utu wako wa ndani kufanana na Kristo. Maana unapokuwa na mahusiano na yeye, anakufanya uwe kile anachotaka. Anakuweka katika mstari ambao unaweza ukatembea katika kusudi la kuumbwa kwako. Unaweza kutembea katika lengo ama kusudi na mapenzi ya Mungu ambaye amekuumba na kukuleta duniani. Ukishakuwa na mahusiano naye, kukaa ndani yake, kutembea na yeye, ndio maana unaona katika Yohana sura 15 mstari wa 5 anasema kwamba bila mimi hamwezi neno lolote. Kwa hiyo ni mchakato wa wewe kuanza kwa kumpokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kuwa na mahusiano naye, kutembea naye, kuzungumza naye, kumsikiliza, akuelekeze, usikie maelekezo yake, uyafuate. Yani mna mahusiano. Kwa hiyo Yohana 15:5 anatuambia kwamba bila yeye hatuwezi kitu chochote. Labda kabla sijaenda mbali nianze kwa kusoma ile kauli mbiu yetu ambayo ndio inatambulisha somo letu. Ni mistari mingi kidogo, lakini mimi nitasoma ule mstari tu wenyewe ambao ndio wa kauli mbiu yetu katika kitabu cha Matendo sura ya 17 mstari wa 6, na maandiko yanasema, niruhusu tu nianzie mwanzo. Wakiisha kupita kati ya Amfipoli na Apolonia, wakafika Thesalonike, ambapo palikuwa na sinagogi la Wayahudi. Na Paulo, kama ilivyokuwa desturi yake, akaingia mle walimo, akahojiana nao kwa maneno ya maandiko Sabato tatu, akiyafunua na kueleza ya kwamba ilimpasa Kristo kuteswa na kufufuka katika wafu, na ya kwamba Yesu huyu ninayewapasha ninyi habari zake ndiye Kristo. Wengine miongoni mwao wakaamini, wakashikamana na Paulo na Sila na Wayunani waliomcha Mungu wengi sana, na wanawake wenye cheo si wachache. Na Wayahudi wakaona wivu, wakajitwalia watu kadha wa kadha, katika watu ovyo wasio na sifa njema, nao wakakutanisha mkutano, wakafanya ghasia mjini, wakawaendea watu wa nyumba ya Yasoni, wakataka kuwapeleka mbele ya watu wa mji. Na walipowakosa wakamkokota Yasoni na baadhi ya ndugu mbele ya wakubwa wa mji, wakipiga kelele wakisema, watu hawa walioupindua ulimwengu wamefika huku nako. Watu hawa walioupindua ulimwengu wamefika huku nako. Inamaanisha walishasikia habari zao, habari zao zilishavuma kutoka mbali. Walishasikia kwa habari ya watu wanaofanya mambo makubwa, matendo makuu ya Mungu yanatokea kwa kuwatumia wao. Na sasa wakasema wale walioupindua ulimwengu, wale waliofanya mambo ya ajabu, wale ambao kulikuwa na ishara na miujiza ikitokea kwa mkono wao na kwa jina la Yesu, wamefika huku nako. Kwa hiyo habari zao zilivuma kwa sababu ya kile ambacho walikifanya. Kwa nini? Kwa sababu walikaa na Yesu, walimpokea Yesu, wakamsikiliza, wakafundishwa, wakaweza kuingia na wao katika kutenda kile ambacho walimwona Yesu akitenda na kufanya kile ambacho walimsikia Yesu akiwaambia na kuagiza kukifanya. Basi nikirudi katika ile point ya kwamba mabadiliko yanaanza na wewe, tunaona pia katika Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili inazungumza kwa habari ya kugeuzwa nia yako, kutoa mwili wako kuwa dhabihu takatifu ya kumpendeza. Lakini pale mstari wa pili anazungumza kwa habari ya kugeuzwa, kufanywa upya nia yako. Kwa hiyo lazima ugeuzwe wewe kwanza, mtazamo wako, maono yako, malengo yako, fikra zako, unataka kuelekea wapi? Una maono gani? Wakati katikati ya wiki tulikuwa tukijifunza na wanenaji wengi waligusia swala la maono. Hauwi na maono mpaka uwe umebadilishwa utu wako wa ndani.
Umefanywa upya, unatazama vitu kama Mungu atazamavyo, unaona vitu katika mtazamo wa kiungu. Ndio namna ambavyo Mungu anataka tubadilishwe utu wetu wa ndani, tubadilishwe nia yetu. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 anazungumzia kwa habari ya tuwe na nia ya Kristo, nia ile ile iliyokuwa ndani ya Kristo iwe ndani yetu pia. Tunie kama Kristo anavonia, tunie kama Kristo anavotaka. Haleluya. Kwa hiyo ili uweze kutoka nje kuathiri maisha ya watu wengine, kugusa maisha ya watu wengine, ili uweze kugusa maisha ya familia yako, uweze kugusa maisha ya rafiki zako wa karibu, uweze kutembea katika zile njia ambazo tunasema hakika tunaona mabadiliko kwenye maisha yako, lazima ufanywe upya utu wako wa ndani, ugeuzwe nia yako, fikra zako, mtazamo wako. Mabadiliko yaanze na wewe kwanza. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kutoa usichokuwa nacho. Bwana asifiwe. You cannot give what you do not have. Kama una habari njema, utatoa habari njema. Yesu alikuwa wakati akifundisha akawaambia kwamba mtu mwema katika akiba ya mambo mema hutoa mema, na mtu mbaya vivyo hivyo hutoa mabaya. Lakini pia akazungumza alivyokuwa akiendelea kufundisha katika mifano mingine, akazungumzia habari ya mti. Anasema mti mbaya hauwezi kutoa matunda mema. Kwa hiyo huwezi kutoa usichokuwa nacho. Lazima uwe umeinvest ndani yako kwanza, umewekeza katika maisha yako ya kiroho, umewekeza katika maisha yako ya kimwili, umewekeza katika maisha yako, katika ufahamu wako, katika maarifa yako. Una kitu chema kwenye akiba ya moyo wako, ndicho unachoweza kutoa kikaweza kikagusa maisha ya watu wengine. Amen. Huwezi kutoa kitu ambacho hauna. Unaweza ukakumbuka wakati kwenye mlango mzuri kwenye kitabu cha Matendo utasoma Petro na Yohana wakati wakielekea hekaluni kuabudu, Biblia inasema kwamba yule kiwete aliyekuwa amekaa katika mlango mzuri akawatazama akitarajia kupata kitu kutoka kwao. Na wao wakamwambia, hatuna fedha wala dhahabu ya kukupa, lakini tulicho nacho ndicho tukupacho. Kwa hiyo huwezi kutoa kitu ambacho hauna. Na wao walikuwa na habari njema ya uzima wa milele na habari njema ya jina la Yesu linalotenda miujiza. Wakamwambia, inuka na usimame na utembee katika jina la Yesu. Wakamwambia, tulicho nacho ndicho tunacho kupa. Walikuwa na jina la Yesu, na yule mtu akasimama na akatembea, na watu wakashangaa, na watu wengi wakaamini na wakaokolewa. Kwa nini? Kwa sababu tayari walikuwa wamewekeza katika kumwamini Mungu, kumjua Mungu mtenda miujiza, na wakaliamini jina la Yesu, na wakaamini jina hili la Yesu linaweza likatenda miujiza pia kwa watu wengine. Haleluya. Amen. Kwa hiyo hebu tujitafakari sisi wenyewe, kila mtu kwa nafasi yake. Umewekeza nini kwenye maisha yako? Unasikiliza nini? Unatazama nini? Unasoma nini? Vijana wenzangu na watu wazima, mara nyingi tunaambiwa Waafrika hatupendi kusoma. Mimi nakataa hayo maneno na najitahidi mimi mwenyewe kulifanyia kazi ili ni prove wrong, niwaambie kwamba hichi kitu sio kweli. Lakini huwezi ku prove wrong kama wewe hauna jitihada binafsi kubadilika katika hilo eneo. Wanasema ukitaka kuficha mali sijui taarifa nini ziweke kwenye kitabu, ukitaka kumficha mtu mweusi. Mimi nakataa hicho kitu. Wangapi wanakataa na mimi? Hebu tuanze sisi kwa kubadilika, kwamba mimi kama wanasema kwamba watu weusi hatupendi kusoma au Watanzania hatupendi kusoma, mimi nitakuwa wa kwanza kupenda kusoma. Nitawekeza maarifa kwenye akili yangu, nitawekeza maarifa kwenye elimu yangu. Eneo lako la kazi unajiboresha vipi? Utaletaje mabadiliko kwenye uchumi wa nchi kama hauwezi kuwekeza kwanza katika ufahamu wako binafsi? Utaletaje mabadiliko kwenye kanisa? Utapinduaje ulimwengu kwa Injili kama huwekezi katika neno, husomi maandiko, hujifunzi, hutengi muda kukaa kujifunza watu wengine wanafanya nini, neno la Mungu linasemaje kwenye eneo fulani, kwenye eneo la ulilobobea labda kielimu, unatakiwa kujiendeleza, kujiboresha. Yaani wewe kwanza jiwekeza ndani yako ili wewe uweze kuwa na kitu cha kutoa kuleta mabadiliko. Amen. Amen. Basi pointi ya pili ni mjue Mungu unayemwabudu au kumtumikia. Haleluya. Hebu tusome Daniel sura ya 11 mstari wa 32. Kitabu cha Daniel sura ya 11 mstari wa 32.
Na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza. Ile part B ndo naitaka, anasema lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Them that know their God will do great exploits. They will do valiantly. Tafsiri za Kiingereza zina maneno tofauti tofauti, ukisoma versions tofauti tofauti zinazomaanisha mambo makubwa, mambo ya ajabu, mambo ya kutikisa ulimwengu, mambo ya remarkable things, vitu ambavyo mtu ataona na atahamasika au atashangazwa, atamtukuza Mungu kwa ajili yako. Haleluya. Lazima umjue Mungu. Kumjua Mungu kunaanza na wewe kuwa na mahusiano naye kama nilivyosema hapo awali. Amen. Lazima umjue Mungu ni Mungu wa namna gani, ukuu wake. Ukijua ukuu wa Mungu itajenga pia hata imani yako na ujasiri wako unapozungumza habari zake, unapowahubiria watu wengine habari za Kristo, kwa sababu unajua ni Mungu wa namna gani, ni Mungu anayeweza kuokoa, ni Mungu anayeweza kutenda miujiza, ni Mungu mwaminifu. Unapomwambia mtu kwamba, unapomtia moyo mtu, labda ukamwambia Mungu atakuvusha katika eneo fulani, ni kwa sababu unamjua na una ushahidi ama ushuhuda kwenye maisha yako kwamba huyu Mungu wewe alikuvusha, kuna mahali amekutoa, kuna mahali anakupeleka, unajua uaminifu wake. Ni rahisi hata wewe unapomshirikisha mtu mwingine ama unapomwambia mtu mwingine kwa habari za Mungu kwenye eneo fulani. Kwa nini? Kwa sababu tayari unamjua huyo Mungu unayefanya nini, unayemzungumzia. Unamjua Mungu kuwa ni Mungu mwenye nguvu. Unamjua Mungu kama Mungu mtakatifu, Mungu wa kuogopwa, anayestahili uchaji, anayestahili kuogopwa. Ukijua namna hiyo, utaishi maisha matakatifu, utaishi maisha ya kumhofu Mungu, utakuwa mchaji. Kwa nini? Kwa sababu unamjua Mungu kama Mungu mtakatifu, Mungu asiyependezwa na dhambi, si ndio? Mungu anayependezwa na uaminifu. Kazini kwako utafanya vizuri. Kuna watu watakuwa wakikutazama wanasema hakika huyu mtu ameokoka. Tumeona igizo hapa. Mtu anajitambulisha, bosi anajitambulisha nimeokoka kwa mtu ambaye kwa sababu gani amjui, lakini wale wanaomjua wanasema hapana. Tusijitambulishe kwa maneno, tusijitambulishe kwa sifa ya nimeokoka. Tuseme mimi naitwa Lilian Makanzo, nimeokoka na mpenda Yesu. Ndio, unaishije? Watu wanatazama. Unaenenda vipi? Watu wanatazama. Ofisini kwako unafanya kazi namna gani? Watu wanatazama. Kati ya mnenaji mmoja katikati ya wiki alizungumzia, alitushirikisha wakati tunazungumzia utendaji na swala la utendaji na uadilifu kazini. Akatupa ushuhuda wake namna ambavyo kuna pesa ilikuja nyingi tu ofisini na walitakiwa kusaini tu kuchukua. Kwa watu wengine ambao wanataka hela, anasaini wala haulizi, lakini yeye akauliza akagundua hapa kuna zuluzungi hapa, hamna, haziko straight. Akasema mimi sitachukua. Na wanaomjua akasema nilikwambia huyu mtu hizi hela hata chukua. Je, unaweza ukafika hatua ambayo wale wanaokujua ikiletwa accusation, ikiletwa taarifa ya kukusingizia, ya kusema mtu fulani amefanya kitu fulani, kuna mtu anaweza akasimama akasema sio Lilian ninayemjua mimi, sio mtu fulani ninayemjua mimi. Tunaweza tukafika hiyo hatua. Ndo mabadiliko ambayo tunayazungumzia, ndo kugeuza ulimwengu ambako tunakuzungumzia. Tuko katika ulimwengu ambao umejaa rushwa na kukosekana kwa haki. Vijana sisi umri huu, generation, kizazi hiki ndo ambao tunatarajiwa tuwe chachu tunapoendelea kuandaliwa kuwa viongozi wa ngazi za serikalini, tunapoandaliwa kuwa ma CEO wa makampuni mbalimbali. Unaenendaje? Unafanya vipi? Unaishi vipi? Watu wanakutambua wewe kama mtu mwenye msimamo wa namna gani? Bwana asifiwe. Ukimjua Mungu ambaye ni mtakatifu, ambaye ni mwadilifu, utaishi maisha ya uadilifu, utaishi maisha ya usafi, utaishi maisha ya utakatifu. Haleluya. Ukimjua Mungu utamhofu, utamcha, utajiepusha na dhambi, utaishi kwa kumpendeza. Utataka kumpendeza kwa sababu unajua kinachompendeza. Amen. Kwa habari ya utakatifu vijana, hebu Mungu atusaidie. Biblia inasema kwamba hamjapigana na dhambi hata kiasi cha kumwaga damu. Yaani kwamba tuna excuse nyingi tu, tunaweza watu wengi hata kwambia shetani amenipitia, amekukuta wapi mpaka akupitie? Maana kama amekukuta mahali mpaka akakupitia, mna mahusiano.
Si ni ukweli? Mimi nikiwa na shosti yangu ambaye tunakubaliana, bwana, leo twende outing, leo twende Coco Beach tukale miogo, utanipitia. Kama mimi nakaa Mwananyamala, rafiki yangu labda anakaa sehemu ya Kinondoni, ili twende Coco Beach, nani anampitia mwenzake? Si ni mimi nitatoka Mwananyamala nimpitie yeye twende Coco Beach, si ndio? Ehe, shetani amekukuta wapi mpaka akakupitia? Maanake mna makubaliano, kuna mahali mmezungumza. Lakini kama hamna makubaliano, hamna mahusiano, hakuna namna atakupitia. Tuache excuse na kujitetea. Tuache kutetea mazingira ya dhambi. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu tunatakiwa tuwe chachu. Watu watuone waseme hakika hawa ni vijana wa DPC. Hakika huyu ni mtu wa DPC. Hakika huyu ni mtu aliyeokoka katika kanisa la Kristo. Tunapokuwa kazini, tunapokuwa wapi. Kuna watu wana sura mbili. Akiwa kazini ni mtu mwingine, akiwa nyumbani ni mtu mwingine, akiwa kanisani ni mtu mwingine, akiwa yani ana sura kwa ajili ya maeneo tofauti tofauti. Tuwe na sura moja ile ile na tuwe na ujasiri wa kuipresent popote tutakapokuwa kwa ajili ya utukufu wa Kristo. Haleluya. Ukimjua Mungu utamwamini. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kumwamini mtu ambaye humjui. Mimi leo hii nikikutana na wewe kama hatujawahi kuonana na humjui Lilian, nikakwambia naomba nikopeshe 100,000, utanipa? Hunipi. Kwa nini? Kwa sababu hunijui. Lakini mimi leo nikikutana na labda Pastor Patroba, ni mchungaji wangu, ni amekuwa bosi wangu kwa miaka ya kutosha, ananijua. Akiniambia, nikimwambia kwamba bwana Pastor, nimekuwa hapa, hebu naomba uniazime 100,000. Kama anayo ataninyima? Hataninyima kwa sababu anajua nitairudisha. Huwezi kumwamini mtu ambaye humjui. Ukimjua Mungu utamwamini. Hata kwa habari ya ahadi zake anazokupa ama anazokuambia utamwamini. Neno lake utaliamini. Kila anachokuambia atakifanya kwako ama atakutumia kukifanya, utamwamini kwa sababu unamjua yeye kama Mungu mwaminifu. Ukimjua utasikia na kutii sauti yake. Biblia inasema Yesu alimwambia wanafunzi wake akasema kwamba kondoo wangu wanaijua sauti yangu nao wanaifuata. Huwezi kufuata sauti usiyoijua ama kumfuata mtu usiyemjua, lakini ukimjua Mungu utasikia na kufuata sauti yake na maelekezo yake. Kama anatuambia kwamba enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili, mkafanya watu wote kuwa wanafunzi wake, utatii na kufuata. Kwa nini? Kwa sababu unamjua Mungu anayekuelekeza, unamjua Mungu anayekwambia, anayekupa amri au anayekushauri. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya kwamba utasikia sauti yangu ikikwambia njia ni hii, ifuate. Lakini pia katika Zaburi ya 32 mstari wa 8 anazungumza kwa habari ya kwamba nitakushauri, nitakuonyesha njia ya kuiendea na jicho langu litakutazama. Huwezi kufuata njia kama Mungu akikuongelesha humsikii. Huwezi kumsikia kama hujui anaongea vipi. Huwezi kujua anaongea vipi kama huna mahusiano naye. Kwa lugha nyingine, kama humjui. Ukimjua utaweza kumsikiliza na kumsikia na utaweza kumtii na kufuata maelekezo yake, na utayaona matokeo ama utaona mabadiliko ambayo yatatokea kutokana na utii wako kwake. Lakini pia ukimjua yeye utajijua wewe ni nani. Ili ni la muhimu sana. Jijue wewe ni nani katika Kristo Yesu. Una mamlaka gani kama mwana wa Mungu? Haleluya. Biblia inasema katika kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 6 kwa habari ya kwamba tumeketishwa pamoja na Kristo. Ametuokoa, ametuketisha pamoja na yeye mkono wake wa kuume. Kwa maana nyingine, ile nafasi aliyokaa, mamlaka ile alionayo ametupa sisi. Ndio maana anasema ametupa funguo za duniani na mbinguni. Tutakachokifunga duniani mbinguni kimefungwa, tutakachokifungua duniani kimefungwa. Hiyo ni mamlaka ambayo ametupa. Kwa hiyo jitambue wewe, ukimjua Mungu utajijua wewe pia ni nani. Maanake wewe kama ni wa Kristo, mamlaka alionayo Kristo wewe pia unayo. Biblia inasema kwamba kanisa, Kristo ni kichwa cha kanisa, sisi ndo kanisa. Anasema vitu vyote ameviweka chini yake. Kwa maana au kwa lugha nyingine, vitu vyote vimewekwa chini yetu. Tumepewa mamlaka juu ya vitu vyote. Kama umepewa mamlaka juu ya vitu vyote, kuna changamoto gani ambayo itakushinda? Haleluya.
Kwa hiyo ujitambue pia wewe, umjue Mungu ili uweze kujijua wewe ni nani. Ukijua Mungu ni mwenye uweza na mamlaka yote, hiyo mamlaka na uweza huo amekupa wewe kama mtoto wake, kama mwana wa Mungu. Kwa maana hiyo lazima kitu cha tofauti kionekane kwenye maisha yako. Lazima kitu cha tofauti kitokee kupitia wewe. Lazima mambo makuu yatendeke kupitia wewe. Haleluya. Amen. Hebu tuone pia pointi ya tatu ambayo inasema unahitaji kuwezeshwa. Be equipped. Unahitaji kuwezeshwa ili uweze kuleta mabadiliko ya kweli. You need to be equipped. Unahitaji kuwa empowered. Unahitaji kuandaliwa. Haleluya. Unawezeshwaje? Unawezeshwa kwa kujaza kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kwa kujazwa Roho Mtakatifu. Matendo 1 mstari wa 8. Utaona Biblia ikizungumza, ni mstari tunaujua sana hata kwa kichwa. Nasema kwamba mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Nguvu ile ambayo wanafunzi waliambiwa wasiondoke mpaka wao wameipokea ilikuwa ni kwa ajili ya kuwawezesha kuingia katika msimu mpya wa utekelezaji wa yale mambo ambayo wamekuwa wakifundishwa wakati wote waliokuwa na Yesu. Ilikuwa ni wakati sasa wa kuingia hatua mpya ya kutembea na msaada wa Roho Mtakatifu. Maana Yesu aliwaambia, mimi nisipoondoka msaidizi hatakuja. Kwa hiyo yule msaidizi atafanya mambo yale yale yote ambayo nilikuwa nikiyafanya, lakini atayafanya kupitia nyie. Na akawaambia, mkiniamini mimi, yale mambo niliyoyafanya na ninayoyafanya ambayo mmekuwa mkiyashuhudia, vilema wanatembea, vipofu wanaona, wenye wasiosikia wanasikia, wagonjwa wanapona, wenye ukoma wanatakaswa. Anasema mambo hayo hata zaidi ya hayo mtayafanya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna wakati ambao pia unakaa ndani, una mgonjwa sijui jirani au ndani kwenu unakimbia kumuita mchungaji. Jitambue wewe ni nani. Ni mtoto wa Mungu mwenye mamlaka, ambaye Biblia inasema kwamba utamwekea mgonjwa mkono naye atapokea uponyaji. Kwa nini tusianze na vitu vidogo vidogo vya nyumbani kwetu? Manake pia mabadiliko ama kupindua ulimwengu ambako tumeuona katika Matendo ya Mitume, inaweza ikaonekana kama ni kitu kikubwa sana, ukaona huko mimi siwezi kufika. Maana wengine wanajitetea kwa maandiko, Bwana Biblia imesema usinie makuu kuliko imani yako. Imani yako inakutosha kwa pale angalau nyumbani kwenu kuna mgonjwa. Una imani ya kusema ninaweza nikamwekea mkono huyu na Yesu akatenda kupitia mimi na mtu akapona. Haleluya. Basi hao wanafunzi wao wakati wamekaa chini ya miguu ya Yesu kwa kipindi chote, walikuwa wakiandaliwa, walikuwa wakitengenezwa kuelekea kwenda kufanya ule wito mkuu ama kutangaza injili ya Kristo na kutengeneza wanafunzi ulimwenguni kote. Ndio nguvu ikaja juu yao. Kwa hiyo unahitaji kupata msaada wa Roho Mtakatifu. Hatuwezi kwenda kwa akili zetu. Maandiko yanasema katika Zakaria 4:6 kwamba si kwa uweza, si kwa nguvu, bali ni kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo pia inawezekana una hofu, unasema mimi sijafika hicho kiwango, sina mabadiliko ninayoweza kusababisha, mimi ni mtu mdogo. Tunaona watu wengi kwenye Biblia ambao wakati Mungu akiwatokea na kuwapa assignment, kuwapa kazi, walikuwa na utetezi mwingi sana. Unaweza kumkumbuka Gideon, unaweza kumkumbuka Yeremia na wengine wengi. Unaweza kumkumbuka Musa. Musa akasema mimi hata kuongea siwezi na kigugumizi. Gideon akasema yani mimi ndo kabila letu ndo lisiloheshimika kabisa, kwetu ni maskini mimi. Yani anajificha, anatafuta sababu. Unaweza ukatafuta sababu nyingi sana. Unaweza you can identify na hawa watu ambao tunawaona mifano kwenye Biblia. Lakini Mungu alipowatia nguvu, alipowawezesha, walienda na wakafanya mambo ya ajabu. Haleluya. Kwa hiyo usizitegemee akili zako, usiseme mimi siwezi kuleta mabadiliko yote kwa sababu mimi kwetu sina elimu ya kutosha, sisi kwetu sio watu wenye vyeo, hawajulikani popote. Hapo ulipo, hivyo ulivyo, Mungu anaweza kukutumia. Haleluya. Unaweza ukaleta mabadiliko katika mazingira ulionayo, katika ulimwengu wako unaweza ukasababisha mambo mengi kutokea na yakampa Mungu utukufu na watu wakaokolewa na watu wakabadilishwa. Haleluya. Unaweza unaandaliwa pia ama kuwezeshwa. You are equipped by being discipled. Unawezeshwa kwa mafundisho.
Katika Matendo ya Mitume Biblia inasema wale wote waliokuwa wakiendelea kuokoka walidumu katika fundisho la mitume. Walikaa miguuni pa watu waliowaongoza kuokoka, waliowafundisha. Tunaitwa kila siku na kuhamasishwa kwenda kwenye madarasa ya kukua kiroho. Ni mmoja kati ya maandalizi ambao wachungaji wanayafanya kwa ajili ya kujenga watu wengi, wanafunzi wengi zaidi ambao wataenda kuhubiri Injili ya Kristo, ambao wataenda kuleta chachu kwenye jamii, chachu kwenye maofisi, kwenye makampuni. Hebu kaa chini ya mafundisho. Kuna watu wengi wanatamani hatua fulani hivi katika huduma. Yaani anataka alale asubuhi aamke yeye ni mtume na nabii. Haiwezekani. Lazima kuna mchakato wa kuandaliwa, kuna mchakato wa kufundishwa. Kaa na hudumu katika mafundisho. Wale Biblia inatuambia walidumu katika fundisho la mitume. Walikuwa na mtu ambaye anawaongoza, anawaambia hiki hapana. Katika uchanga wao, katika uchanga una uwezo wa kufanya vitu vya ajabu. Una uwezo wa kwenda yani moto wa Mungu unawaka ndani yako, tunakuelewa. Unatamani kwenda na kuhubiri, unatamani, yani unataka kuona mabadiliko makubwa yakitokea ghafla. Lakini lazima ujue kuna mchakato. Kila mara nakumbukaga story ya Pastor Patroba anavyotuambia wakati ameokoka, moto unawaka, anasema yani watu wanapotea huko, mimi nikahubiri injili, akasema yani hata shule alikuwa anaona hii inamchelewesha. Lakini kwa wakati ule kama angeingia akaanza kuhubiri ama kufundisha, asingefundisha kitu ambacho ni sawa sawa. Si sawa na ambavyo sasa hivi ameshakaa katika mafundisho, amekomaa kielimu upande wa elimu ya kawaida ya duniani, lakini pia amekomaa katika mafundisho ya kwa maana ya kwamba amefundishwa neno la Mungu, amefundishwa fundisho, doctrine. Anajua kitu kinachotakiwa na kisichotakiwa. Kwa hiyo tusiibuke tu tukasema kwamba leo hii mimi nataka niwe mtume na nabii, ni leo hii mimi nataka niwe na upako. Kuna mtumishi fulani akanasema kwamba kuna mtu alimwambia, yani natamani sana na mimi niwe katika hicho kiwango ulichonayo, yani you're so influential, anointed and powerful, yani natamani na mimi nifike hicho kiwango. Akamwambia piga magoti nikuombee. Akamwambia Mungu, leta majaribu, lete magumu, lete changamoto. Kwa nini? Kwa sababu mpaka unamuona mtu kuna kiwango fulani amefika, analeta mabadiliko ya aina ambayo unaitamani, ana upako unaotamani, kuna mchakato, kuna mahali ametoka, kuna mahali Mungu amempitisha. Kuwa tayari kufundishwa, kuwa tayari kupitia mchakato wa maandalizi, mchakato wa kutengenezwa. Kila siku utakapoendelea kujifunza na kukaa chini ya mafundisho, kuna hatua fulani Mungu anakupeleka. Kuna mabadiliko utayaona kwenye maisha yako binafsi, kuna mabadiliko utayaona mahali unapofanya kazi, kuna mabadiliko utayaona kwa watu ambao wanakuzunguka. Haleluya. Yes, tunaona kwa uwezesho wa Roho Mtakatifu, tunaona kwa habari ya Peter katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Biblia inasema akiwa amejazwa Roho Mtakatifu akazungumza kwa ujasiri, na watu siku hiyo watu 3,000 wakampa Yesu maisha yao. Peter huyu huyu ambaye alikuwa ni mwoga, anakimbia anajificha, wakati yule kijakazi anamwambia wewe hata kutembea kwako ni kama Yesu, wewe uko na Yesu. Asema hichi kibinti kina nini na mimi, anajificha. Na kabla ya jogoo kuwika mara tatu kama Yesu alivyomwambia, alimkana. Wakati ni yule yule aliyekuwa anasema niko tayari kufa hata kwa ajili yako. Ila huyu ambaye anamkana Yesu na kujificha, tunaona baada ya kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, Biblia inasema kwamba alihubiri kwa ujasiri hata watu 3,000 wakaokolewa. Bwana asifiwe. Kwa nini? Aliwezeshwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu, aliwezeshwa kwa mafundisho, alikaa chini ya miguu ya Yesu akafundishika, akafundishwa. Lakini pia kwa uwezesho wa Roho Mtakatifu, Biblia inasema Yesu alikuwa amepakwa mafuta. Kitabu hicho cha Matendo ya Mitume. Anasema Yesu alikuwa amepakwa mafuta na alienda huku na kule akihubiri habari njema na kutenda mambo makuu na kutenda miujiza. Na Yesu alikuwa na mitume pia, mahali pengine maandiko yanasema kwamba walienda huku na kule wakihubiri Injili, na Mungu alithibitisha neno lake kwa ishara na miujiza na matendo makuu. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanatembea na nguvu ya Roho Mtakatifu na uwezesho wa Roho Mtakatifu, na wamefundishwa kitu sahihi cha kusema na cha kufanya. Haleluya.
Hebu tumwamini Mungu kwamba kwa msaada wake tutatenda mambo makuu, si kwa uweza wetu wala si kwa nguvu zetu. Zaburi ya 60 mstari wa 12 na Zaburi ya 108 mstari wa 13 inasema kwa habari ya kuwezeshwa na kuwa na kupata msaada katika Mungu ili tuweze kutenda makuu. Hebu sema na mimi, kwa msaada wa Bwana tutatenda makuu. Amen. Kwa msaada wa Bwana tutatenda makuu. Na kwa haraka niingie katika pointi ya 4. Dhamiria kuwa wa tofauti. Ili uweze kuleta mabadiliko, dhamiria kuwa wa tofauti. Dhamiria kufanya kitu tofauti. Dhamiria kuwa wa tofauti. Usiwe mtu wa kawaida kawaida. Usiwe kama wengine. Usifanye vitu kama wengine. Usifanye vitu ambavyo wengine wanafanya. Bwana asifiwe. Huwezi kuwa wa tofauti kama unafanya vitu bila utofauti. Unafanya vitu kama mtu mwingine yeyote. Kama uko kwenye eneo ambalo lina ushawishi, uko na watu ambao labda unafanya kazi kwenye mazingira ya watu ambao hawajaokoka, kuna vitu wanasema, kuna vitu wanafanya, kuna namna wanaenenda. Wewe usipodhamiria kuwa wa tofauti, utachukuliwa na mkumbo. Kataa kuenenda kuwa na mkumbo. Igizo limetuonyesha hapa, huyu CEO anayejiita ameokoka, huku kazini, kanisani ni mtu mwingine, ofisini amepata rafiki anamwambia kunywa na yeye anakunywa. Anambia kwamba badala ya yeye kuupindua ulimwengu, ulimwengu umempindua yeye. Dhamiria kuwa wa tofauti. Lakini pia dhamiria kuwa wa tofauti kwa maana nyingine kwamba dhamiria kufanya vitu kwa viwango vingine. Hallelujah. Don't be a mediocre. Yani mediocrity should not be your portion. Kufanya mambo kikawaida kawaida isiwe sehemu ya fikra zako. Yani isiingie hata kwenye akili yako. Waza juu, waza mbali, waza kufanya vitu vikubwa. Hebu tuangalie watu wachache ambao walifanya vitu kwa utofauti na vitu vikubwa ambavyo vilisababisha hata ulimwengu ukabadilika, vilisababisha hata imani za watu wengine zikabadilika. Tunaweza kumkumbuka Daniel. Hatutasoma habari yake, unaweza ukasoma kitabu cha Daniel ukaona story yake. Yeye na wenzake wakati wameitwa katika jumba la ufalme, wanatafutwa watu ambao wataenda kukaa na kutumika katika jumba la ufalme. Walipewa chakula, wakapewa muda wa kwamba watu walishwe waweze kufiti kwenye vile viwango vya kukaa katika nafasi walizotakiwa kukaa katika jumba la kifalme. Lakini wao wakasema sisi hatutajichafua, hatutajitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Yule mlishaji wakamwambia kwamba sisi tupe tu mtama na maji na vitu ambavyo vya kifalme vilivyokuwa vimeandaliwa. Wakasema hivyo sisi hatutashiriki. Kwa nini? Kwa sababu vilikuwa vimeandaliwa katika madhabahu ya miungu. Wakasema sisi hatutajitia unajisi. Ni mara ngapi tunakutana na vitu ambavyo vinapendeza machoni, vinanona, vinatuvutia, tunaamua kwenda navyo tu kwa sababu hatuna chaguo jingine. Je, ni kweli hatuna chaguo jingine au tumeamua kwenda na mkumbo? Kuwa wa tofauti, dhamiria kuwa tofauti, usiende na mkumbo. Na kwa vile walivyofanya, Biblia inatuambia kwamba baada ya ule muda uliokuwa umetengwa, wao walionekana wako bora zaidi ya wale wengine ambao walikuwa wanakula chakula cha mfalme. Bwana asifiwe. Walikuwa tofauti na wakaqualify, wakawa na vigezo vya kukaa katika zile nafasi ambazo walitakiwa kukaa. Lakini tunaweza kuona pia kwa habari ya sheria iliyowekwa ya kuzuia watu wasiabudu Babylon. Unaweza ukakumbuka kwa habari ya Daniel huyu huyu ambaye walisema kwamba waliona watamkamata kwa namna gani, wakasema huyu tutamkamata kwa sheria ya Mungu wake. Wakatunga sheria, wakaconspire ili kumkosanisha Daniel na mfalme. Wakasema kwamba huyu tutamshika kwa habari ya sheria ya Mungu wake. Na wakatengeneza sheria, akasema mtu asionekane akiabudu Mungu mwingine. Lakini Daniel alisemaje? Alisema mimi nitaendelea kumwabudu. Tena akafungua na madirisha. Biblia inasema akaabudu katika rutini yake ile ile mara tatu kwa siku. Na story yote mnaweza kuikumbuka, akatupwa katika shimo la tundu la simba. Biblia inasema kwamba Simba hawakumgusa, na kesho yake mfalme anakuta akiwa hai. Alichosema, alisema Daniel toka, na akatangaza amri kwamba kuanzia leo Mungu wa Daniel ndiye atakayeabudiwa. Mfalme akatangaza Mungu wa Daniel ndiye atakayeabudiwa. Danieli hakuweka crusade na matarumbeta na maspika na microphone. Yesu anaokoa, Yesu anafanyaje? Hapana. Alisema Yesu huyu ninayemwamini, Mungu huyu ninayemwabudu na kumwamini, sitaacha kumwabudu, sitasujudia miungu mingine, sitaabudu miungu mingine. Na kwa amri ya mfalme akatangaza watu wote kumwabudu Mungu wa Daniel. Kwa hiyo injili inaweza ikahubiriwa wala hata uhitaji majukwaa na microphone na matangazo. Unahitaji imani yako na msimamo wako kuweza kubadilisha ulimwengu. Haleluya. Stori hiyo hiyo pia kwa Meshaki, Shadrach na Abednego, wakasema hatutasujudia sanamu, bora tuingize katika moto. Tusipookolewa, Mungu wetu asipotuokoa, bora tufe, lakini hatutasujudia Mungu mwingine. Tunakumbuka kilichotokea baada ya yule mfalme kuona mtu wanne kwenye moto na wao wanatoka wanasema hata harufu ya moto haikuwagusa, hawakuwa nayo. Kilichofuata ni nini? Mfalme akatangazwa kuanzia leo amri imebadilika, Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego ndiye atakaye abudiwa. Kuna mahali unatakiwa ufike watu waseme Mungu huyu ndiye wa kuabudiwa. Kataa kuwa wa tofauti. Sema nitatembea katika utofauti mpaka watu watafute kumwabudu Mungu wangu, mpaka watu watafute kumjua Mungu ninayemwabudu, watu watafute kumjua Mungu ninayemtumikia. Huhitaji matangazo kuambia watu nimeokoka na mpenda Yesu. Watu wakuone, waone mambo makubwa ambayo Mungu anatenda kupitia wewe, waseme tunamtaka huyu Mungu, tunamtaka huyu Mungu tumwabudu. Haleluya. Kitu cha mwisho niseme, tengeneza nafasi yako. Unapodhamiria kuwa wa tofauti, unajitengenezea nafasi yako. Create your space and occupy it. Pastor talks about it all the time. Create your space and occupy it. Jitengenezee nafasi yako mahali ulipo. Fanya kitu ambacho kitakuwa cha tofauti kiasi ambacho kinaweza kikakupa hata nafasi. Haleluya. Tunaona Yusufu katika safari yake yote ndefu unaijua, lakini alifika hatua ambayo Mungu kwa sababu ya yale maono ambayo alikuwa nayo, namna ambavyo ametembea kwa uaminifu, namna ambavyo amekataa kutenda dhambi, amekimbia zinaa, amekuwa mwaminifu kila mahali alipokuwa. Biblia inasema kila alipoenda Mungu alikuwa pamoja naye. Mungu alikuwa pamoja naye na alimfanikisha. Na mahali alipokuwa popote pale alikuwa chachu ya mafanikio. Hebu uwe mtu ambaye utafika kila mahali utakapokuwa, kama ni ofisi, ofisi flourish kwa sababu ya uwepo wako. Kama ni biashara, biashara ifanikiwe kwa sababu ya uwepo wako. Kama unauza duka la mtu, kuna mtu mwingine anasema mimi basi sijaajiriwa kwenye biashara kubwa. Huhitaji biashara kubwa. Kwenye duka hilo ambalo unauza la umeajiriwa, sijui ni duka la mangi, popote hapo ulipo, hebu sema kwamba uwepo wangu mahali hapa kwa Mungu ninayemwabudu atafanikisha hii biashara mpaka huyu mtu ambaye nafanya naye kazi hii afikirie kunipeleka katika biashara kubwa zaidi. Kama ulikuwa unauza duka la mangi na likafanikiwa, afikirie akifungua supermarket wewe ndio uwe manager. Kama walikuwa unauza supermarket na ikafanikiwa, afikirie kwamba akifungua kiwanda wewe ndio utakuwa manager wa kiwanda. Kuna hatua Mungu anakupeleka kwa sababu ya uaminifu ambao unakuwa nayo. Lakini pia kutengeneza nafasi yako, unaona kwamba Yusufu kutokana na namna ambavyo Roho wa Mungu alikuwa ndani yake, Biblia inasema kwamba yeye baada ya kutafsiri ile ndoto na mfalme akasema tupate wapi mtu mwenye Roho wa Mungu kama huyu? Kwa nini? Yeye hata kujitangaza akasema mimi, yani hapa hamna mtu anaweza kufanya hiyo kazi, ni mimi. Alisema mtafute mtu ambaye atafanya hivi. Mfalme mwenyewe akasema yuko wapi mtu huyo kama si wewe? Tunaweza tukafika hatua vijana mahali ambapo hatuwezi tena kuhangaika na kazi. Yaani watu wanakutafuta wewe na sio wewe unatafuta kazi. Watu wakisikia habari zako wanasema huyo mtu tunampataje? Tu kwa gharama yoyote ile.
Kutoka kuwa mtumwa mpaka kuwa the second in command, kuwa wa nafasi ya pili katika ufalme, nchi ya ugenini. Create your space and occupy it. Unaweza kujitengenezea nafasi na ikawa ni ya kwako tu, hamna mtu anafiti hapo, nikwambie. Haleluya. Amen. Haya mambo yote nazungumza, lakini pia mimi najiambia, I'm challenged. Na nasikia kutiwa changamoto pia mimi mwenyewe kwamba hebu tufike hatua ambayo bila kujali umri wako, bila kujali nafasi ulionayo, uwe chachu mahali ambapo watu, uwepo wako yani unasababisha vitu vya tofauti kutokea. Uwepo wako unasababisha kitu cha tofauti kutokea. Na ninamalizia kwa kusema kwamba haya mambo yote tunayoyaona na tuliyoyasema hapa, inawezekana yako mengine mengi zaidi unayoweza kuyafanya au kuyasema kwamba ni muhimu kuyazingatia, lakini ili yaweze kutokea na yaweze kufanikiwa, lazima tudumu katika maombi. Tunahitaji neema ya Mungu, tunahitaji msaada wa Mungu, si kwa nguvu zetu, si kwa akili zetu kuweza kuyafanya haya. Tunahitaji msaada wa Mungu aliye hai kutuwezesha, kutushika mkono, kututia nguvu, kutuwezesha. Tunawezeshwaje na Mungu? Lazima tuombe. Inawezekana unajiuliza, sasa mimi naombaje wakati Mungu mwenyewe anajua ninachohitaji, anachotaka? Hiyo ni principle, ni kanuni. Mungu anafanya kazi kwa kanuni. Bila maombi hakuna kitu anafanya. Maombi ni unapoomba ni unampa Mungu nafasi ya kufanya kitu. Kwa sababu amesema kwamba mbinguni ni kiti chake cha enzi, duniani mahali pa miguu yake. Anasema mbingu ni mahali pake, lakini dunia amewapa wanadamu. Katika Ufunuo anapozungumza kwa habari ya kwamba ametufanya wafalme ili tumiliki na kutawala, ni kwamba ametupa mandate, ametupa sisi kutawala duniani. Kwa hiyo maombi ni njia mojawapo ambayo unaweza kusababisha vitu vitokee. Inawezekana wewe si mmoja kati ya watu ambao wanaweza kuwa na ujasiri wa kusimama labda kuhubiri Injili, kufanyaje, lakini magotini una uwezo wa kubadilisha nchi. Magotini una uwezo wa kubadilisha maisha ya watu. Magotini una uwezo wa kubadilisha kanisa. Magotini una uwezo wa kuinfluence hata maamuzi yanayofanyika bungeni. Unaweza kumkumbuka Esther, unaweza kukumbuka mambo mengi. Wakati Esther, wa Babylon wametangaziwa kuuawa Wayahudi, Esther akawaambia wenzake, hebu tuombe. Walipoomba, utofauti uliokuwepo ni kwamba alikuwa hawezi kuingia kwa mfalme, lakini kwa maombi yale yale hakumsemesha kitu chochote mfalme. Mfalme akamruhusu kuingia na ile amri ikatenguliwa. Mambo ni mengi tunaweza kuzungumza kwa habari ya namna tunavyoweza kuleta mabadiliko kwa njia ya maombi, lakini niseme kwamba mtafute Mungu magotini, kaa mbele za Mungu, msikilize, zungumza naye, jenga tabia ya kuzungumza na Mungu, kusikia maelekezo yake, kusikia kile kitu ambacho anataka ufanye. Basi wakati namkaribisha mchungaji, nimalizie kwa kusema kwamba hebu kila mmoja wetu ajitafakari eneo gani anahitaji kutengeneza katika hayo mambo ambayo tumeyazungumza. Unahitaji kumwomba Mungu akusaidie eneo lipi ambalo bado hujakaa sawa sawa. Na wakati unaendelea kujitafakari, Roho Mtakatifu atakusemesha, atakukumbusha na atakusaidia. Haleluya. Amen. Basi karibu mchungaji.